Huu hapa ndo tofauti kati ya baraka za Mungu na baraka ambazo ziko nje ya mapenzi ya Mungu, yaani baraka ambazo sio za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika Mithali sura ya 10 mstari wa 22, neno la Mungu linasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo tunaona kwamba baraka ya Mungu inatajirisha, lakini pia haichanganyi huzuni. Kwa hiyo ukishaona kwamba umebarikiwa lakini una huzuni, maanake hizo baraka hazitokani na Mungu. Maanake hizo baraka umezipata kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Hizo baraka umezipata kwa mpango wa tofauti na mpango wa Mungu ambao upo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana hizo baraka hauwezi kuzifurahia. Licha ya kwamba unaweza kuwa unaonekana umebarikiwa, watu walikutazama wanaona umebarikiwa, wanakuona unafurahi, unakula unachotaka, unasafiri kwenda nchi yoyote unaotaka, unaona, unalala mahali pazuri, una mijengo mizuri, biashara kubwa. Yaani ulichokuwa unakitaka umekipata. Kama ulikuwa unataka kazi, unataka cheo, unataka biashara, uchumi mkubwa, unataka ndoa, umepata, lakini haufurahii. Kwa sababu gani? Umepata kwa nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana hauwezi kufurahia, ndio maana huzuni haiishi. Lakini ingekuwa ni baraka ya Mungu, huzuni isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mzuri, kuna watu ambao wanaonekana wana kila kitu na wanaishi maisha ambayo watu wengi au dunia inatamani kuyaishi. Yaani wakikutazama, kila mmoja anatamani ningekuwa kama mtu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaonyesha ulimwengu kwamba baraka ulizonazo zinakufurahisha, lakini ukiwa peke yako sirini unalia. Ukiwa peke yako kitandani kwako unalia na hauna msaada. Na hauna msaada. Unatamani kupata msaada lakini hauoni msaada, kwa sababu aina ya maisha ambayo unaionyesha dunia, unaonyesha kwamba umejitosheleza, umebarikiwa na una kila kitu, lakini kumbe ndani unavuja damu, unalia kwa uchungu, unaumia, kwa sababu baraka ambazo umezipata hukutegemea kama zingekugharimu kiasi hicho. Baraka ambazo umezipata hukutegemea kama zingehusisha umwagaji wa damu za watu, hukutegemea kama zingehusisha kuondoa uhai wa watu, kuumiza watu, hukutegemea kama zingehusisha kuuza nafsi yako. Na wakati mwingine pengine ulikuwa unajua kwamba ungefanya labda ni mara moja tu na ukafurahia maisha yote. Na unajua kugundua kwamba kumbe shetani ni baba wa uongo. Ule ulikuwa ni mtego tu kukuingiza kwenye 18, lakini umeshaingia kwenye 18 sasa na hauna namna ya kutoka. Nataka nikwambie Yesu anaweza kukuokoa kwa sababu yeye pekee ana njia za kutuokoa kutoka mautini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu pekee ndiye mwenye njia za kutuokoa kutoka mautini. Ukimwamini Yesu atakuokoa.